Mtazamaji wa WEMU Online TV, hii ni workshop ya Mzee Kamwe, babake msemaji wa Yanga, Mzee Kamwe. Hapa kuna vijana wengi wanaofanya kazi. Nikuingize kwenye hii workshop kwa ufupi kabisa ujionee mandhari yake humu ndani. Naona hadi kule wameandika Msimbazi, jinsi wanavyoipenda Simba. Nye hapo Msimbazi?
Angalia sio kuonyesha kuna Yanga.
Eh?
Sisi kwenye Yanga huko Msimbazi huko tuko huko watu wa Msimbazi.
Hapa na Msimbazi.
Kule ni Yanga.
Kule tunafuta kule kwa sababu ile ilikosewa.
Kama achana nao Yanga tunafuta. Angalia hapa huku ndo
Nimeona Msimbazi, mmejiandaje na kesho sasa?
kesho uhakika, kesho ni ushindi mwanzo.
Yaani kesho ni ushindi mwanzo mwisho. Ndio Baleke anatupia mbele hapa dada huyo hapa ndio engineer
Eh? Hadi dada yuko hapo. Eh?
Kesho Chama
naye huyo fundi
Kesho Chama anafanya vitu vyake.
kesho Chama lazima apige, yani afanye kitu cha ajabu sana kesho.
Chuma ngapi kesho Mwarabu?
Kesho Ijumaa.
Ijumaa, kesho Ijumaa tunampiga tatu Mwarabu ndani ya Mkapa.
Ehe. Mwarabu.
Kibu Denis Malasta.
Kibu
Kibu Denis muuaji.
Eh?
Kesho anaua mtu pale jamani.
Na ukiangalia kipa wenu amepona.
Kesho
Aishi Manula Tanzania wani huyo.
Eh, Aishi Manula.
Yaani wanadaka mpaka kule kwenye feni.
Eh?
Sio mtu mzuri Tanzania wani.
Kwa hiyo mnasikia raha.
Aishi Manula. Yaani kwamba tunasikia raha
mama waambie kesho waje na gari la wagonjwa lile likae pembeni.
Ehe. Kwa hiyo ambulance zikae uwanjani.
Kwa maana Kibu Denis anataka kufanya kitu cha ajabu pale.
kwa sababu kuna watu walisema oh, tunaanza kupiga chabo si wakipiga kicheza wana hao tutasoma sisi ili mradi tucheze nao. Sisi tunacheza nao mpira tofauti na watakaocheza nao wao. Wao watafungwa, sisi tunashinda. Hiyo kesho hiyo.
Na mkiangalia mko na Mzee Kamwe.
Mzee Kamwe ndo yani wewe kwamba wewe Simba damdamu, yani wewe Simba ikifungwa yeye anaumwa.
Simba lialia.
Yaani ikifungwa Simba tu yeye kazi afanye vizuri. Yaani anaumwa Mzee Kamwe.
Eh?
Yaani wewe ndo mzee wetu kitendo.
Na ndio babake Ally Kamwe, msemaji wa Yanga.
Ndo babake Ally Kamwe. Tulikuwa naye hapa Ally Kamwe hapa, alikuwa anafanya kazi za umeme.
Piga kazi sana hiyo humu.
Alikuwa anafanya.
Anafanya sana kazi.
Kwani hapa mnafanya nini? Naona tu karakana huku.
Sisi hapa ukiona tunachonga vyuma vyote vilivyoshindikana.
Vya nini? Vya kwenye magari?
Vya kwenye magari, vya kwenye majumba tunachonga thread kama hizi hapa, koki imekufa.
Hivi ni vya nini? Vya mabomba kama hivi?
Hii inafunga hapa.
Koki ya bomba.
Koki ya bomba.
Bomba la maji ya kawaida.
Yeah. Vyuma sugu vilivyoshindikana sana.
Na mdada na wewe, mbona unakimbia? Hebu njoo shoga yangu.
Engineer
Naona fanya nini?
Kazi ndio hizo hizo tu.
anachomea huyo anaitwa.
Tunachoma matenki eh.
Masiara, unaitwa nani?
Anaitwa nani?
Naitwa Rosie.
Naitwa Fundi Tolu.
Fundi Tol, na nikikuona kweli Tol. Na wewe?
Mimi naitwa Mr. Hamza.
Hamza.
Au Matuga.
Hamza.
Hamza au Matuga.
Hamza, na wewe?
Hamza. Acha
Yaani hapa jina langu ndo maarufu kuliko wote huko.
Ehe.
Mabuti Mtukazi.
Eh?
Mabuti Mtukazi.
Mabuti, lakini hujavaa buti.
hizo hapo safety kabisa hizo.
Ila hapo safety lenyewe unalionaje?
Ah, niliangalia vibaya. Kumbe wote mmevaa buti.
Wote safety.
Hongereni sana.
Sababu kesho anakufa tatu.
Tatu.
Tatu mtungi.
Moja la Kibu Denis.
Lingine la nani? Nani?
Moses Phiri.
Baleke. Baleke, Jean Baleke.
Moses Phiri.
Baleke.
Lile jini.
Na Moses Phiri naye anatupia nyumbani.
Anatupia. Na kaka hapa unasemaje? Au wewe Yanga?
Ami Yanga lialia.
Ndiyo, lakini unasemaje?
Sidhani kama kesho atatoboa Simba.
Kwa nini?
Sidhani.
Eh?
Timu wanaocheza nao Yesu naijua.
Sasa mpaka aende studio.
Eh.
Kutoboa ni ngumu.
Kwa hiyo una mashaka.
Yaani kwa Mkapa hatoki mtu kesho sidhani.
Kwa hiyo ndio maana mmejitenga. Simba wako kule, Yanga. Na wewe ni Yanga? He?
Majonzi analia.
Lakini mmekaa kimasononeko.
Hamna, sisi
Wenzenu wale wamesimama wamechangamka.
tumepumzika, si unajua. Ila anajitamba ila kesho hatoki.
Eh? Kesho hatoki.
Hatoki kabisa.
Anapigwa chuma mbili anaenda kupumzika. Na kwa mpira wao sasa hivi wanacheza mpira gwaride. Kila siku wao ndo wanalalamika.
Eh?
Wanalalamika wao kila siku.
Sisi tumetulia, hatuna pressure.
Basi tuone, tutaona kesho itakavyokuwa.
Hatuna mawazo. Tuonane kesho hiyo. Kwa Mkapa kesho.
Kesho hapa ofisi yenu inaitwaje?
Kamwe General Works.
Unasema?
Kamwe General Works.
Na ndio mnasema Ally Kamwe amefanya kazi sana hapa.
Ally Kamwe kafanya sana kazi. Ukimuuliza kuhusu chuma anakutajia chuma yote.
Kweli?
Yaani chuma yote, stainless, cast, nani, aluminium, shaba, zote anazitaja Ally Kamwe.
Hapepesi macho.
Yupo vizuri katika masuala ya kuchonga. Hana shida hiyo.
Safi.
Workshop namba 1 tunakwenda namba 2.
Anafanya hivyo.
Eh?
Workshop namba 2.
Mbona kama Yanga nguo yake aliyovaa?
Mimi ni Yanga.
Mimi nina mashaka. We ni Yanga?
Eh?
Yanga.
We ni Yanga?
Mimi ni Yanga.
Hebu mpe mtani neno moja kesho la ushindi.
La ushindi? La ushindi wewe unapata wapi? La ushindi la kugongwa.
Washakwambia kesho wanamuua Mwarabu.
Wamuue wapi? Mapema tu waje hapa wakimuua.
Mbili, sehemu ya uchomeleaji pale ilikuwa engineering, sehemu za mashine
Hii ni sehemu ya nini mzee Shitindi? Kule ni mashine
na hapa ni sehemu ya uchomeleaji pia na mashine zipo.
ndio naziona hapa.
Mafundi wa kuchomelea ndio kama hawa hapa.
Sasa fundi, wewe ni shabiki wa Simba Yanga?
Mimi mnyama.
We mnyama. Aha, umejiandaje kesho? Nasikia mtu anacheka kwa mbali kule, si Yanga huyo.
Kesho lazima tumchinje mtu.
Eh?
Lazima achinjwe mtu kesho.
Kesho Mwarabu anachinjwa.
Kesho baba anakaa tatu.
Ngapi? 3. Mashabiki unaambia nini mashabiki vijana?
Sasa napenda kupata hamasa waige kutoka kwetu. Wajue kutoka kwetu wale tunafanya nini? Maana watu wetu wanaiga. Kama hapa wengi wachipukizi ndio wenyewe mnyama alialia wote waige pale. Sikiliza kuna nani?
Lakini kule naona mmeandika Yanga, upande huu ni wa Yanga eh?
Yule mamluki yule sio Yanga. Yule mamluki yule. Simba yule.
Eh?
Yule mamluki.
Lakini Yanga mbona mmewapa eneo dogo sana?
Asi ndio kutoka na mamluki sasa wanaiga. Wao wanatakiwa waige kutoka kwetu sisi.
Eh?
Sisi ndio wenye maeneo, wenye nchi ni sisi, wao na watoto wenye watoto wa nchi, wenye nchi yetu ni sisi. Kwa hiyo wao waige.
Lakini naona kashakimbia.
Lazima hawezi kaa.
Anaogopa.
Kukaa ni ngumu, kukaa
Ndugu yangu, na wewe ni Yanga Simba?
huyo mnyama.
Simba kindaki ndaki.
We Simba eh?
Mimi ni mnyama.
Umejipangaje kesho?
Kesho hapa namwombea dua tu Chama ashinde.
Eh? Ukiangalia na Manula amesharejea.
Yaani hapo dua nyingi.
Mnasikiaje raha?
Yaani hapo hadi raha yani hapo.
Mzee Shitindi unasemaje hapa tune?
Nashukuru kwa kweli. Mechi ya kesho sidhani kama Manula anaweza kakaa golini. Mimi namwamini Mwarabu aendelee pale, sababu yale magoli aliyofunga sio ya kumtisha sana. Ni kipa mzuri sana. Kama ameweza kuchezea timu kubwa kama ile, sio mechi kama ile. Magoli lile la kwanza mpira ulidunda ukaingia, na ile goli lingine mabeki walikaa karibu watano, wachezaji watano pale wakiwa wamemziba, hana ubaya wote ule. Na hapa ninapozungumza ndio tunatoka hapa kwa Mzee Ally Kamwe, ni engineering ambayo karibu watu wote wenye huduma zao ambazo wanataka kulipea vitu mbalimbali kama vile mabroke, nini, kuchonga chonga, kupresi, vyote hapa vinapatikana huduma zake. Asanteni sana.
Haya mtazamaji, kutoka hapa Kamwe General Works ndo kama hivyo mzee Shitindi amekuambia, na mimi ni Winifrida Munisi.
Sema dada ametuwekea rangi za kishoga.